Lei, mambo. Sasa umeadimika sana aisee.
Mimi mbona nipo tu jamani.
Au huwezi kuwa upinzani hapo kaza kuonekana kweli.
Nipo kweli, mishemishe kibao tusema. Mara unione.
Kwa umetoka wapi?
Nitoka sokoni hapa naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani? Basi mimi hapa nataka nikacheki game la mpira hapa. Naona baadaye tutazungumza zaidi maana hata namba yako simu ilipotea, kwa hiyo hata namba yako nikaga sina. Kwa hiyo nijie namba yako hapo baadaye nitoka kwenye mpira nitakucheki.
Ah, haina shida.
Piga ma story nini?
07.
Sasa leo niende nikacheki game la mechi huko hapo, baadaye nitakucheki.
Ah, bwana poa, mimi
Nini? Panya? Yuko wapi?
Hapa.
Wa Una kichaa?
Nyie mbwa nyie. Nyie mbwa nyie, singeila logic. You are stupid, stupid. Wow.
Oya basi. Afu huyu mtu sijui nimemuonaga wapi? Ndio. Kwanza mtu mwenyewe huyu. Mtu mwenyewe analala na dada yake. Wala asingenibeba. Huenda hata kama angenibeba hata mimi angekwenda kunilawiti. Mpuzi wewe. Nimeiona hiyo. Nimeiona hiyo. Sasa mimi hapa natokaje? Haina shida hata kutoka.
Mjomba. Ila mjomba naona kabisa yani. Sasa hivi mwili uko fresh kabisa.
Hizi kazi zetu ni ngumu mjomba. Leo, yaani unasikia mjomba? Mfano mimi kazi yangu mimi na maji. Nafunga mpaka dumu 10 kwenye pikipiki hapa.
Sasa mjomba mimi sija kusema nikae sana hapo. Kuna mtu wangu ambaye nasubiri kwanza huko, ila nikuja hapa na mazungumzo na wewe. Naomba kwanza tukae kwanza kidogo pale. Tujadili kidogo.
Kuna habari gani tena mjomba?
Ah, wewe tukae kwanza utajua. Ona hapa jua kali. Hapo wewe unapiga mazoezi kwenye jua kali. Hata sikuelewi hapa.
Basi wewe kawashatoka kwenye mudi ya mazoezi. Basi kwa moja. Wewe nikusikilize kama uko na habari njema. Weke vizuri mjomba.
Nishaharibika.
Si weke hivi. Haya hapo.
Haya bana.
Sasa hapo tumekaa. Mmeshazoea masofa nyewe bana nyewe. Acha mambo yako wewe.
Sasa hiyo ile hali yangu ile mjomba, hali yangu kibenchi.
Ndio viti vya asili hivi sasa. Huko kwetu wanaita mlanda. Huko wanasema benchi. Ndio hivyo hivyo tu ili tuendelee.
Sasa mjomba, mimi sina muda sana kukaa huko.
Niambie. Habari yenyewe kwenye simu.
Ah, sasa kuna hapo nilikuwa naangalia muda.
Sawa.
Bana kazini kule.
Hata
Sasa mjomba, mimi kwa jambo limenileta hapa. Jambo ambalo limenileta hapa ni mimi nataka kuoa.
Kuoa sawa. Kuoa ni wito, kuoa ni wajibu. Dini imezungumza. Tena dini za pande zote mbili zimeruhusu kuoa. Sasa uchague unayemuoa sasa. Ndio maandiko anasema hivyo. Ili uoe lazima uchague mtu unayemuoa.
Ndio.
Sasa umechagua wapi? Lazima nijue.
Unajua sehemu ukipenda basi unakuwa umependa ambayo sehemu ambayo ni sahihi.
Na unaweza ukapenda hata sehemu ambayo sio sahihi.
Yaani kifupi tunapendana.
Unapenda una uhakika?
Ndio kabisa. Na kabisa yani anafaa kuolewa kabisa.
Sasa sawa. Una uhakika kama unampenda? Sije kawa ni anasa, wewe ukajua kwamba ndo nani.
Hapana, tunapendana kabisa.
Anakupenda kabisa. Haya sawa, ni wewe sasa. Nimjue sasa. Bado unazunguka tu hujaniambia.
Ah, ni binti mmoja hivi anakaa sio mbali sana, ni maeneo sokoni, ila kabla hujafika sokoni kwa nyumba fulani hapa, nyumba fulani ya bati hivi, ila yaani sio kubwa sana, ya kiasi.
Sawa.
Kwa mzee nani huyu mjomba, mzee nani, mzee Kipapa hapa.
Mzee Kipapa. Sasa pale kuna mabinti yao, kuna yule aishazaa, huyu mwingine bado kabisa huyu. Sio unamzungumzia.
Mjomba naye bana, sio yule aliyezaa, yule aliyezaa sasa hivi hayupo pale. Sasa hivi yupo binti yake mmoja amebakia pale.
Usije ukawa unamzungumzia Lei.
Aha, kama vile ulikuwa kwenye akili yangu huyo huyo.
Sasa mjomba, ukisikia mjomba mjomba kujombazika, shangazi shangazi, waliimbaga wale.
Sasa hiyo si nyimbo bana mjomba.
Hapo hapo sasa hapo huko ulikochagua huko.
Sasa hizo si nyimbo mjomba bana, nyimbo zilishapendwa huko naenda wote Sasa hivi kaeni nyingine hii bana.
Sawa. Yule binti unamuelewa vizuri wewe?
Ndio namuelewa vizuri.
Acha masiara. Wewe uko kule. Mimi yule binti napita kila siku pale. Kwa mimi sikushauri yule binti usimuoe.
Nilijua tu, yani nilijua tu. Yaani toka mwanzo nakuja nilijua tu ni swala kama inaweza ikatokea. Mjomba hawezi akasupport 100% kwa 100 kwamba mimi ni muole binti.
Ukumbuke umekuja kuniomba ushauri. Umekuja kuniomba ushauri au umekuja tubishane? Maana umekuja kuniomba ushauri. Sasa mimi yule binti namjua vizuri, mazingira anaishi yeye na kaka yake. Yaani kwa sisi mila zetu na tamaduni zetu hazituruhusu kabisa kumuoa mtu wa namna ile.
Sasa mjomba, hizo mila na desturi zilizokuwa za zamani, sasa hivi mambo yanaenda fast. Yaani mambo sasa hivi yashabadilika. So wakati ule wa zamani kwamba mila zilikuwa hivi, basi na sasa ndio hivyo hivyo.
Mjomba, acha udigitali mjomba. Mjomba, mimi nakwambia.
Sasa mjomba, Mimi nishakwambia nataka kuoa na nadhani hapa sasa muda kuoa.
Mimi sipo.
Mimi yule binti nataka kumuoa. Mimi hapa sina muda tena kukaa, muda umeshaniishia.
Haya, unadanganya. Shauri yako.
Mjomba bana, ukitaka kunisamia unisamie, ila kama hatujui kukusimamia basi mimi nitaambia shikaji zangu wanisimamie. Kwa sababu swala wewe mwenyewe unajua sasa mimi ni mjomba wako nitakiwa simamie swala, lakini wewe mwenyewe ndio uka pesa nini na nini na nini. Ukikataa basi washikaji zangu watanisimamia.
Okay, sawa. Asisikia mkuu vunjika guu. Shauri yako mimi nakwambia. Usije baadaye ukaanza kuna nini mambo mengine unaniweka hapo unanibana ikawa najua unasikiliza ushauri wa maana kwa mambo kijinga kijinga.
Kaka, umeingiaje bila hodi?
Ah, usijali, usijali, usijali.
Unaona katika hali hii jamani. Sio vizuri.
Kwanza mimi nafurahi kabisa kusema kweli kwa wewe kuja hapa.
Ndio, nimeitikia wito.
Kwa sababu sikutegemea kabisa. Unajua kutoka wakati ule tumepotezana, mawasiliano yakawa hamna na nini, umeona? Alafu ghafla tu tukuja kukutana sehemu ambayo haikutarajia kabisa. Wewe ni mwanamke mzuri.
Yala.
Sababu wacheka.
Mimi nimefurahi.
Una kila sababu ya kupenda na mwanaume lijali. Macho yako, tabasamu lako. So, mimi nakupenda.
Hapana. Wanaume huwa waongo sana.
Sio kasema hapana. Nitaumia sana.
I swear I love you.
Hapana, najua tangia tumepotezana muda mrefu. Kwa hiyo huko ulipokuwepo kuwa na mahusiano yako wewe.
Hapana. Kwani naona muda mpaka nikutafuta wewe? Nakupenda.
Kuelewa. Tutaongea baadaye. Nilikuwa napita tu hapa kwa sababu nimeitikia wito wako. Huko naenda sokoni baadaye utanitafuta tutaongea.
Baby, baby. Hello. Baby. Baby, baby.